Yeah.
Tuseme Happy New Year.
Happy New Year.
Hata kama ni katikati ya mwaka.
Yeah.
But I remember the last time tulikutana ilikuwa 2019. I think 2019 December. Kama ni 2020.
Yeah, 2019.
2019. So umekuwaje?
Imekuwa vyema, tumefanya kazi na tunazidi kuendelea.
Aha. Ah, that's good. Oh, ili watu waweze kukuona vizuri wajue ni nani, si unaweza kututolea mask alafu ndio tupate kukuona vizuri.
Okay.
Yes. Ah, good.
Mimi kwa majina naitwa Mandela Nelson.
Aha.
Mimi ni mwanafunzi hapa St. Paul's University.
St. Paul's. Aha.
Nafanya Bachelor's of Commerce, Option Finance.
Aha. Aha.
Previously nilifanya another course ya Business Information System, na haikuwa Business Information System, ilikuwa Business Management.
Aha. Ah, wow. Aha.
Then the first course was IT, Business and Information System.
Oh.
Yeah.
Wow. So in other words, so far uko on your third degree.
Yeah, I'm on my third degree, but the others were diploma.
Wow, congratulations. Congratulations. Ah, okay. Ah, that's a milestone.
Yeah, thank you.
So siku ya leo tumeamua kutembelee tujue tuweze kupata ufahamu kuhusu Mandela because tunaona tu Joyland, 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 but people have never had a clear clue who is the man behind the title ama behind the business name, the name of Joyland. So idea ya kufungua hoteli ya Joyland ilikujaje?
Idea ya Joyland ilikuja in 2018.
Aha. Yes.
Previously I was working na my brother anaitwa Suchi.
Aha. Oh, your brother is Suchi.
Yeah.
I'm aware that he also used to have an hotel. Eh?
Yeah.
Ah, good. Uh-huh.
So that is where I acquired most of the skills.
Uh-huh.
Ndio nikakuja nikaenda for employment somewhere.
Okay.
Later nikaacha hiyo employment, nikakuja nikafungua my own business.
Uh-huh. Aha. Aha. Which is quite commendable.
Yeah, thank you.
Well, how was it starting a business? How was it like? Because everybody, kila mtu anataka kwa being their own boss. Sasa for you, how was it? Was it easy as you thought ama did you expect challenges and then ilikuwaje?
It was not easy because there were more challenges to face.
Uh-huh.
For instance, financing was a problem because startup cost ya business inakuanga high for the first time.
Uh-huh. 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 True. True.
So it was hard to get the startup cost, whereby I tried to get finances from my friends, family members, of which some of them it never worked.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Ah, okay.
Yeah.
But at the end of the day, ulimanage na ukaanza biashara.
But nilimanage nikaanza biashara.
Okay. So, biashara yako inauza, which kind of dishes do you serve?
So my business ina offer hotel services like nauza mandazi, chai, chapati, ugali, beans, ndengu, all of the cereals.
Uh-huh. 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 Ah, nice.
Yeah.
Nice, nice. Maybe before tuendelee, when I was coming here, my producer alikuwa anasema ati walio biashara yao ni mbili tu. Either ni kisiagi ama ni hoteli. Lakini kwa kusema ukweli, hii biashara yake inatokelea. Sana sana wanafunzi wa St. Paul's wakikuja wapate sana sana kwa vitu chakula kama hizo ambazo umesema zinauzwa kwa bei yao, it really helps a lot.
Yeah.
Yes. So Mandela akona amechukuliwa ama bado ako in the market? Pata jiko ama bado hujapata jiko?
Mandela, nimepata jiko.
Ah,
Nilipata jiko 2018.
2018.
Yeah, tumebarikiwa tukapata mtoto mmoja msichana anaitwa Joy.
Wow. Aha. Aha. Oh, Joy.
She'll be turning 3 years in October.
Okay.
Yeah.
Wow.
And we are also expecting another baby soon.
Ah, congratulations.
Thank you.
Congratulations. Hiyo ni kazi. Unajua vitu kama hizo mtu anadhani ni za kawaida lakini inahitaji bidii.
Yeah, inahitaji bidii.
Yes. And that is good. That is good. How is it balancing masomo na kazi? Because I understand lazima ukuwe fully kwa class na pia lazima ukuwe present ama how do you manage them, the two?
Managing the two is not easy, but inahitaji a lot of determination, hard work.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Like for instance, mimi huamka mapema sana.
Uh-huh.
By 5 sharp, I'm awake.
Uh-huh. Wow. Uh-huh.
Nimekuja kazi.
Ah.
Nikiingia kazi, nifanye kazi mpaka saa 12, saa 1, and then prepare.
Uh-huh. Uh-huh.
Kama niko na class, nikimbie class.
Yes.
Nikirudi saa 4, nikuje niendelee na wao.
Uh-huh. Uh-huh.
Nimeemploy wafanyikazi wawili, so nawaacha na mke wangu.
Oh. Okay.
Wanaendeleza kazi.
So anakusaidia kwa kazi sasa hivi au uko karibu.
Yeah.
Ah, that's good. That's good. It's very hard to find people who are really spouse ambao wana support ile hustle ya their spouse, which is good.
Yeah.
What's your favorite food? Sitaki ni assume ni Ingoho. What's your favorite yako ni gani? Unapenda, unafurahia chakula gani sana?
Chakula, ile chakula mimi nafurahia sana ni ugali kwa kuku, ugali kwa nyama na mboga za kienyeji.
Ah, aha. Ah. Aha. Aha. Ah.
Yeah.
And about speaking about bado kwa chakula bado najua hapo hiyo ni topic mzuri, hata mimi nafurahia chakula. Kwa hoteli yako wewe ndio unapika ama wale wafanyikazi wako ndio wanapika?
Ah, kwa hoteli mi hupika.
Aha. Aha.
Huwa na involve in today day to day's activities like kupika chapati, kupika ugali.
Aha. Aha. Aha.
Wale ambao nimeajiri sana sana huwa naajiri wa kufanya usafi, kuosha vyombo, serving, but kama ni kupika, I prefer kufanya mimi na bibi yangu.
Aha. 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 Ah. Ah, sasa hivyo kwa nyumba je?
Juu.
Kwa nyumba bado unaingia jikoni ama sasa unamwachia kule?
Tukifika kwa nyumba, that's another story.
Eh, eh.
The wife takes over.
Okay.
Yeah.
Ah, huu msimu wa baridi. Ah, biashara iko aje? Sana sana ukiwa Limuru na uko karibu na St. Paul's University. Biashara iko aje?
Huu msimu wa baridi tumeufurahia, hasa hapa Kabuku ambapo tuna wanafunzi na in my hotel huwa inaserve sana wanafunzi.
Aha. Ah. Aha. Aha. Okay.
So msimu wa baridi umetusaidia kwa vile tunauza chai kwa wingi.
Aha.
Mtu anakuja asubuhi mapema, kuna drizzle, kitu ya kwanza kuuliza ni chai.
Aha. Ah, chai.
So tunauza chai kwa wingi na biashara inaendelea kukua.
Okay. Aha.
Yeah.
Ah, that's good. Na maybe tukimalizia, what is that one good piece of advice ambayo mtu amewahi kukupatia ambaye hadi wa siku ya leo bado unafuatilia ama unatumia kuendeleza katika maisha yako? One good piece of advice umewahi pata katika maisha yako.
One good piece of advice ambayo nimewahi pewa,
Aha.
for real nimepewa na watu wengi, walikuwa wananiambia kuhusu wakati nilifungua kazi, niliambiwa kazi, unaposoma, kazi hazipatikani kiurahisi.
Aha. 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 Aha.
So nikaambiwa nikitaka vizuri, nisichague kazi.
Aha. Okay.
So a good piece of advice ukanaweza patia mtu umwambie, asiwahi jaribu kuchagua kazi.
Aha. Chagua kazi.
Kazi ni kazi.
Aha.
Ukipata gani unafanya. Kama mimi nimefanya yoyote imekuja mbele yangu.
Yeah, aha.
Ikiwa ni cleaning, nimefanya.
Umefanya.
Kama ni mjengo, tumefanya.
Aha. Aha.
So, hakuna kuchagua kazi.
Okay.
Yeah.
Ah, good. Maybe that's a good one. Maybe tukimalizia kabisa kabisa, how was St. Paul's University? Umeniambia kwamba wanafunzi ndio your main client base, si ndio?
Yeah.
St. Paul's University kuna venye mkusaidia kwa njia yote ili kuwezesha biashara yako kuendelea sana now that you are supplying food to their students?
Yeah, St. Paul's University imenisaidia kwa sababu bila hiyo biashara haingefanyika hapa.
Aha. Aha. Okay.
Because the students I'm serving, they are from St.
Aha.
Paul's.
Aha.
I usually even serve staff from St.
Aha. Okay.
Paul's.
Okay.
Sorry. Students, spusa, sometimes huwa wanakuja wana order chakula for their leaders.
Aha. Yes.
So wananisaidia kupanua biashara by getting cash from them.
Okay. Aha. Okay.
Ya wakati wana order chakula, tunawapelekea.
Okay.
Even some lecturers wanakuja wana order hapa chai na mandazi, tunapeleka kwa huko kwa nini, wakati wanakuanga na guiding and counseling, yeah, sessions.
Sessions. Ah, that's good. That's good.
Yeah.
Otherwise, mi nashukuru kwa wakati wako. Natumai wanafunzi wale wapya watazidi ku trust your biashara kama is the number one hotel for the comrades.
Yeah.
Na natumai pia Mungu atazidi kukubariki na kuwezeshe biashara yako izidi ku expand na kukua kubwa na kubwa zaidi.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki.
Asante pia. Nawe pia.
Maybe salamu ama sisi na salamu unajua tu.
Salamu, labda niwasalimie wazazi wangu wakiwa kule nyumbani.
Eh, aha.
Yeah.
Okay.
Waambie tunawapenda na tunazidi kuchapa kazi.
Aha. Ah, good, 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 good.
Yeah.
Sawa sawa. I think that's a wrap. Shukran.
Thank you.
Asante sana.
Karibu.
Okay.